Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mambo ambayo yamehappen, na hili ni jambo zito kweli kweli ambalo amekuja nalo Harmonize Konde Boy. Tumeona kwamba wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya moves kubwa, wakiwa wanafanya vitu vikubwa sana katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Tumemwona Diamond Platnumz ameanzisha Wasafi Festival ambao anazunguka katika mikoa tofauti tofauti. Ukiachana na Diamond hapo awali pia ilikuwepo pia Fiesta. Fiesta ni moja kati ya matamasha makubwa sana ambayo yana take place hapa Tanzania, lakini pia tumeona kuna Nandy Festival, Alikiba naye pia anafanya ile tour yake ya King Kiba, na hivi karibuni amekuja tena na The Only One King Tour. Ni kwamba yote hayo ni matamasha ambayo yanahusisha wasanii katika swala zima la kuzunguka na kufanya show na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize naye pia bwana amekuja na tamasha lake ambalo la Harmonize litafanyika Afrika Mashariki nzima, yani litajumuisha nchi zote za Afrika Mashariki katika tamasha moja ambalo tamasha hilo alishaligusia Harmonize hapo mwaka jana. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana mwishoni Harmonize aligusia kwamba kuanzishwa kwa tamasha lake, na mwaka huu bwana amegusia tena kwamba tamasha hilo kweli litafanyika mnamo mwezi March tarehe 5 mwaka huu hapa 2022. Hii ni breaking news kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Amedai kwamba tamasha la East Africa, tamasha la Afrika Mashariki ambalo linakwenda kwa jina la Afro East Carnival litafanyika pale hapa litafanyika mnamo tarehe 5 mwezi March, yani mwezi wa tatu mnamo mwaka huu hapa 2022. Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posta ya tamasha hilo, alafu chini hapa akaandika kwamba chini ya udhamini wa Konde Gang, Konde Music Worldwide, ni kwamba Harmonize hapa ameandika kwamba this one going to be the best news, all East African top artist in one stage. I can't wait to share the biggest stage with my brothers and sisters. Amemaanisha kwamba hii hapa itakuja kuwa habari kubwa sana, wasanii wote wakali kutoka Afrika Mashariki katika jukwaa moja, na nasubiria kushare au kuperform katika jukwaa moja na kaka zangu pamoja na dada zangu mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Nasema kwamba tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 in Dar es Salaam. Big lineup all East African superstars. Yani kutakuwa na listi kubwa sana ya masuperstar wa Afrika Mashariki. Ticket out, yani ticket zitakuwa zinatolewa kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu hapa 2022. Utakaposikia zishatoka, hii sio ya kuuliza. I will be back with the venue. Amesema kwamba nitarudi kuwatangazia kwamba tamasha hilo litafanyika wapi. Lakini pia vile vile amesema kwamba bwana, nitawaambia uwanja gani na kiingilio kitakuwa ni shilingi ngapi. Let's go tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, Tembo, Afro East Carnival. Bwana, hayo ndiyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Harmonize bwana ameamua afanye kweli, kwa sababu aligusia tu kwamba anatamani sana afanye tamasha ambalo litawahusisha wasanii wote wakubwa katika nchi hizi hapa za Afrika Mashariki. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, je, katika nchi hizi je, kutakuwa na hiyo list itakuwaje? Maana tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Afrika Mashariki imekuwa na nchi zisizopungua 5. Bwana, kuna Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, lakini pia vile vile kuna Sudan Kusini. So ni kwamba mambo yatakuwa ni mazito kweli kweli, na huko kote mziki unafuatiliwa. Kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri katika nchi zote hizo. Kwa hiyo tunasikilizia Harmonize bwana chini ya kampuni yake ya Konde Music Worldwide wamekuja na hilo tamasha ambalo litakwenda kwa jina la Afro East Carnival. So tunasikilizia what will happen. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile bwana, ni kwamba hapa kuna page kadhaa zimeandika. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, star wa mziki nchini Tanzania Harmonize ametangaza kufanya tamasha kubwa la mziki alilolipa jina la Afro East Carnival ambalo litafanyika mwezi March tarehe 5 mwaka 2022. Watu bwana waliokuja kuweka maoni kuhusiana na hiyo situation ni wengi sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, tunalisubiria kwa hamu sana. Janet amesema kwamba yes, my baby working hard himself proud of him. Amemkubali na anasema kwamba Harmonize anajituma, anafanya kazi sana na anajivunia. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyo naye tayari kila siku kujitangaza tu uongo uongo ambao hawezi kutekeleza, ahadi nyingi lakini vitendo hakuna. Huyu hapa amehisi kama vile Harmonize hatotimiza hicho Kitu ambacho amekisema, lakini ameshatangaza mpaka tarehe. Kwa hiyo tusikilizie, na hisi kwamba hii bwana itakuwa ni opportunity kubwa sana kwa wasanii kufanya mambo ambayo inaonekana kwamba kwa jinsi sasa hivi level alikopo Harmonize akitangaza au akiamua kufanya tamasha kama hivi, of course watu lazima wata pull up. Ukiachana hilo, lakini pia vile vile kuna jamaa hapa anaitwa John Mohamed 892021 amesema bwana, ile ya uwanja wa Taifa vipi ile hadi leo? Ameuliza. Bila shaka ile aliyokuwa anaizungumzia kwamba anataka kufanya show moja kubwa sana ambayo itahusisha wasanii wengi wa Afrika Mashariki uwanja wa Taifa, bila shaka ndo hii hapa itakwenda kwa jina hilo la Afro East Carnival. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile anasema na hivi huyu kwani hamumjui mwenzenu, akiamka tu ana jambo lake. Kuna watu wengi sana kidogo wanaanza kusema kwamba wanahisi kwamba Harmonize hatotimiza kitu ambacho amekisema. Kuna mtu mwingine amekuja hapa akasema kwamba bwana, tunalisubiria hilo, kila laheri ndugu. Huyu anakwenda kwa jina la Job 255 anasema kwamba bwana, kila laheri ndugu, tunajua unapitia fitna nyingi sana na kila unapopanga mambo hali mbaya huwa inaingilia kati, hivyo pambana na uweke mipango sawa na utupe ngoma kali zile za kubeng kama Inama, Paranawe, Kwangwaru, Jeshi, zile za kolabo na Duli, Yemi Alade na nyingine kibao. Hizo ndio ngoma zako kubwa mno, ndo ujue ndo uje utupatie na Ticha Konde ni balaa. Harmonize, una deni kubwa kwa mashabiki zako, wanataka uwape burudani kubwa mno mzee baba. Yes you can bro. Huyu hapa amekuja kumpa support kubwa sana bwana Harmonize Konde Boy. Ameona kabisa kwamba amemtia moyo na vitu vingine kama hivyo, anaona kabisa kwamba potential Harmonize anayo na anaweza akafanya jambo. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kuweka maoni hayo. Lakini hii posti bwana ni kwamba imepostiwa katika page kibao, ikiwemo pia page ya Konde Gang, moja kati ya page official kabisa za management ya Harmonize Konde Boy. Na wenyewe pia wameandika kwamba bwana Afro East Carnival 5 tarehe 5 March 2021, all East African top artists in one stage, are you guys ready? Please save the date. Inamaanisha kwamba Afro East Carnival tarehe 5 March 2021, wasanii wote wakubwa katika stage moja, mko tayari bwana? Hebu muisevu au muhifadhi hiyo tarehe. Hayo ndiyo mambo ambayo yameandikwa huko katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapo ameandika bwana, star wa muziki nchini Tanzania Harmonize ametangaza kufanya tamasha kubwa la muziki alilolipa jina hilo la Afro East Carnival ambalo litakuwa likifanyika mnamo mwezi Machi tarehe 5 mwaka 2022. Kupitia ukurasa wake ameposti na kuwataarifu mashabiki zake kuhusiana na hilo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.